Yes, hello, hello mwanamichezo popote pale ulipo, na mbele yako ni Malaika wa Simba. Malaika wa Simba, mechi ya Azam dhidi ya Dodoma imetamatika huku Dodoma akiondoka na goli 3.
Umekosea. Yanga, mwandishi, mbona unakosea? Mechi ni ya nyuma mwiko. Mechi ya nini? Nyuma mwiko, nyuma mwiko dhidi ya Dodoma. Sasa unaposema Azam, Azam ipi?
Nimesema Dodoma dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Umeisahau? Marhaba, mechi imetamatika vizuri kabisa, tena imetamatika iko mururu, iko mururu, mambo ni balabala. Yani hapa nilipo hapa, moyo wangu ukinipasua leo sitakula kuanzia leo mpaka wiki siku tatu nitakula leo siri, kesho siri, kesho na siri, siku tatu mzima sitakula.
Wewe Malaika wewe.
Siwezi kula walai tena. Yaani kwamba namna nilivyofurahishwa na Dodoma kule, Dodoma kule, Dodoma kule, yaani kwamba Dodoma kumenoga. Niseme tu kweli kwamba miongoni mwa mechi ambayo mimi nilikuwa naitamani sana na mechi imeenda kutamatika iko vizuri. Yanga ameweza kushenyentwa na akapakatwa na akakubali kupakatwa. Unaona? Yani amepakatwa na amekubali kupakatwa. Da Yanga Afrika sasa hivi inaitwa kwamba Yanga nyuma mwiko, sio nyuma mwiko tena. Sasa hivi kule nyuma mwiko kule kumeshatumika tayari.
Wewe Malaika wewe.
Sasa hivi kule siri, sasa hivi kule sio siri tena. Sasa hivi imekuwa ni siri sirini.
Malaika, mbio za ubingwa bado takriban mechi 7 kama sikosei tutamatishe ligi NBC Premier League 2025 2026. Anayeongoza amekuzidi wewe wa pili pointi 2 mpaka sasa hivi, maana leo amefungwa. Unahisi anaweza kadondosha tena?
Sasa unaposema ni nahisi nini? Tumehisi kwamba tulishawaeleza kwamba da Yanga Africa sawa, ni timu ambayo sawa msimu huu haiko vizuri. Da Yanga Africa wana sasa hivi kwamba wanaishi kwa ajili ya mabahasha. Kama bahasha hazitaendelea kutumika katika klabu ya Da Yanga Africa, ninawahakikishia Da Yanga Africa inaenda kushika nafasi ya tatu.
Ndio.
Hakilai.
Inashika?
Nawaambiaje, kama bahasha hazitatembea sawa tena, GSM ataacha kutembeza bahasha, Da Yanga Africa inaenda kuwa nafasi ya tatu, nafasi ya tatu. Sasa hivi tayari leo ametobolewa. Unaambiwaje? Siku zote mshono wa kwanza ndio mshono mgumu, ila mshono wa pili unaendeleza tu. Kwa maana yake huu mshono wa kwanza tayari kwamba Yanga amepasuliwa mshono, sasa hivi uko wazi. Mshono wa pili Yanga hapasuli tena, wanaendeleza. Chobwedo mechi inapata na Chobwedo.
Malaika, mara ya mwisho mimi na wewe kukutana uliweka ahadi na rafiki yako ndugu yako wa Dar es Salaam Young Africans, ukasema kwamba atakaye mfunga Dar es Salaam Young Africans aidha Chobwedo au Azam, sasa kwa TRA unakula pweza mwezi mzima. Hii umejipangaje?
Na nimejiandaa vizuri na hii ni kwamba ni dalili ya mvua ni manyunyu, sio mawingu. Mungu tayari ameshaanza kunionyesha mapema kwamba yani kwamba kwenda kula mchuzi wa pweza na kula na pweza wake, nitaenda kula mwezi mzima kidogo kidogo mpaka na kila siku natumia shilingi 1000 kula pweza, na hii jumla inakuwa shilingi 30,000. Nimhakikishie aliyoweka ile ahadi, sitamwacha salama. Na tayari kwamba Dodoma Jiji ameshampasua sasa hivi kwamba tayari yuko wazi. Sasa akienda kukutana na TTTRA wanakusanya mapato katika nchi hii, alafu kuna mwamba mmoja pa kijana mdogo ambaye ni mashuhuri na mahiri kweli kweli, anaitwa Ramadhani Chobwedo. Unadhani ataenda kuwafanya kitu gani? Na kuhakikishia kwamba Yanga Afrika, wallahi wa billahi hakilai, sawa. Maajabu ya mzee Saidi tunaenda kuyaona msimu huu da Yanga Afrika.
Wewe bwana.
Narudia kusema da Yanga Afrika, maajabu ya mzee Saidi tunaenda kuyaona msimu huu. Mechi hii ameshenyetwa, mimi nahakikisha kabisa mechi inafuata na Yanga nafunga.
Wewe bwana wewe.
Nimesimama hapa nazungumza haya kwa mamlaka, nazungumza kwa mamlaka na mamlaka haya kwa sababu kwa maana kipawa sawa, mimi Malaika da Yanga Afrika leo ameshenyetwa, tunaita da Yanga Afrika.
Wewe bwana.
Leo amefanya vibaya, ninawahakikishia mechi inafuata tena Yanga sawa, kwenye ligi Yanga anapoteza, yani afe punda na afe bata, na hiyo nahakikishia kabisa Yanga msimu huu nafasi ya tatu.
Bana Malaika, Kesho unadondoka dimbani dhidi ya Mashujaa, mechi ambayo haijawahi kuwa rahisi pale Lake Tanganyika Kigoma. Wewe unaionaje hiyo mechi? Maana mechi iliyopita zilizopita ulikuwa akidraw Simba Yanga, wewe kesho yake una draw. Akifungwa kesho yake unafungwa. Hii mmejipangaje nyinyi?
Sasa siku zote unaambia ni mavi ya kale hayanuki. Yanayonuka ni mavi mapya. Hapa Yanga leo ameshenyentwa ndo mavi maana yanuka. Kesho ya kesho tuyasubiria ya kesho, lakini mimi niwahakikishie kesho Simba tunaenda kuchukua alama tatu, kwa sababu yule ambaye tunaenda kucheza naye, yule ambaye tunacheza naye ni mtoto mdogo sana, hata kwenye mkono ajai. Sio mwadhuri, eh? Ni mtoto mdogo sana hata kwenye mkono ajai. Kwa hiyo nawahakikishia ndugu wa Tanzania na wana Simba wote, mechi yetu ya kesho tuombe dua Mwenyezi Mungu atuamshe tukiwa na afya bora katika siku ya kesho, ili tuende tukaangalie mnyama Simba Sports Club anavyoenda kumshughulikia, sawa, anavyoenda kumshughulikia, ili baada hapo tunabakiza pointi mbili. Hizo pointi mbili hizo nakwambiaje, mtoto hatatumwa dukani.
Mtoto?
Hizo pointi mbili hizo, kesho tukimaliza mechi yetu, kesho tunakamilisha, tushashinda.
Kesho?
Sawa, kesho tunakamilisha, tushashinda. Baada ya kukamilisha kesho hizo pointi mbili, nakwambiaje, mtoto hatatumwa dukani. Mtoto hatatumwa dukani. Kama wachezaji wao wamezoea yaani kwa vya kulishwa, sasa safari hii wanatakiwa wale wenyewe.
Bana, tuongelee tukio ambalo limemfanya Djigui Diarra atoke golini. Wengi wanalaumu na kusema kwamba Diarra ni mchezaji ambaye hapendi kufungwa kabisa na timu ndogo. Hii nyewe kwenu Simba mnaionaje hii?
Sio wengi, hiyo sio wengi. Mimi zaidi ya mara kadhaa nishawahi kuzungumza kwamba miongoni mwa golikipa ambaye mwenye mapungufu makubwa ya akili katika Afrika hii ni Djigui Diarra. Djigui Diarra ana matatizo ya kiubongo. Djigui Diarra ana matatizo ya kisaikolojia. Djigui Diarra anapaswa apimwe katika maeneo yake kwa sababu za msingi. Djigui Diarra hapendi kufungwa mechi zake zote, hata mechi ya dabi. Yaani baada ya kufungwa akaanza kugombana na wachezaji wake. Yaani Djigui Diarra sijajua ni kipa wa aina gani. Sawa, ni hichi kitu ambacho ndio kinamsumbua Djigui Diarra. Hakishashenyentwa Djigui Diarra tayari anaanza kugombana na mabeki, anaanza kugombana, anaanza kupanic. Na leo hajaumia. Mimi nimwambie Djigui Diarra, kama mpira umemshinda, sawa, kama mpira umemshinda basi aende Uarabuni akaolewe.
Aende?
Yaani Djigui Diarra kama mpira umemshinda Djigui Diarra, kama mpira umekushinda na unajua kusema, basi achana na mpira, nenda Uarabuni, nenda Uarabuni ukaolewe. Hakuna kipa duniani kama wewe ambaye anapenda kufungwa. Makipa wote bora duniani walishafungwa. Sio mimi naelewa?
Ndio.
Kwa Djigui Diarra mimi nishamzoea. Mimi nishamzoea. Mechi ya dabi alipanic. Mechi ya dabi tena Zanzibar alipanic. Tarehe 3 na pia alipanic. Ni golikipa ambaye ni mjinga mjinga. Golikipa Djigui Diarra haki zake ni sawa na waamuzi wa Bongo.
Kwa nini? Hebu kwanza tuongelee, umenikumbusha hapo. Goli la pili la Dar es Salaam Young Africans inasemekana ilikuwa ni offside, clear offside.
Lile sio goli la pili, bali Yanga Africa alipewa. Sawa, alipewa lile goli. Alifanyaje? Alipewa lile goli. Na hii ndiye madhara na athari ambayo inaonekana kwamba ligi ya kibongo inaonekana kwamba sisi wote hatuna akili, kumbe tatizo kubwa. Niombe TFF. Niombe TFF.
Ndio.
Hili swala sio la kulifumbia macho. Nimuombe Wallace Karia. Wallace Karia, nimuombe Wallace Karia haki lai. Hawa waamuzi wa kibongo wanaenda kila siku wanamharibia. Wanamharibia Wallace Karia. Wallace Karia wanamharibia kwa kuonekana yeye ni mdhaifu. Sasa tukio ambalo wamefanya leo, refari wa upande wa kaskazini kule, sawa, niombe kabisa yule refari anapaswa, ambaye lazimeni anapaswa afungiwe milele. Yaani nikiangalia marefari au waamuzi wa kibongo ni vichwa vya wendawazimu wote, hamna wafadhali.
Malaika, mimi nikushukuru sana, tukutane kesho baada ya mechi.
Asante sana.